Simanzi na majonzi katika nyumba ya marehemu Boniface Kimaita, mfanyikazi wa bunge la kaunti ya Meru aliyefariki pamoja na nduguye mwenye umri wa miaka 20 na binamu zake watatu. Watoto hao watatu walikuwa kati ya umri wa miaka 13 na miaka 2 na walikuwa wamemtembelea mjomba wao kutoka kwao jijini Nairobi. Dennis Waithanje aliyekuwa mwenye umri wa miaka 13 alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Ngonyi. Nduguye Nixon Munene mwenye umri wa miaka 6 alikuwa anatarajiwa kujiunga na shule ya msingi, na mdogo Winnie Wanjiku alikuwa na umri wa miaka 2.
Kulingana na ile ripoti tumepata, wakati moto ulianza, watu wa boma walipata kama moto tayari imeanza kutokea juu kwa mabati na angeweza kuingia huko ndani ndio waweze kunusuru wale walikuweko.
Unaweza kukuja pale kwetu, hata kama ni jamii, tufanye drills pamoja na nyinyi na muweze kujua jambo kama hili likitokea mtafanya namna gani.
Wenyeji wamewataka maafisa wa usalama kufanya uchunguzi na kubaini kisa cha moto huo, kwani miili ya wanne hao ilipatikana katika chumba kimoja.
We need proper investigation to be done so that such a thing should not happen again.
I just want to urge the residents that live around, if they have any information, let them deliver to the police.
Miili ya watano hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Meru. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.